Ni nini? Acha isifike hapo, isifike hapo, isifike hapo.
Huyu ndiye ako na shida, si ndio? Huyu ndiye
Asi uachane na yeye na si ulikuwanga tu na mambo from the start.
Bro, mimi nimefanya nini bana? Bro, ngera, ona bro. Bro.
Achana na hiyo mambo kwanza.
Bro, unaniarrestia nini?
Haiko ifike hapo.
Unaniarrestia nini bro?
Ona.
Uongo. Unaniarrestia nini? Unaniarrest. Mimi nimefanya. Nimefanya nini? Ongea na bwana yako bwana.
Wewe ndio akuleta hii mambo.
Bro, nini nimefanya?
Babe.
Mimi nimefanya.
Anakataa.
Bro.
Okay.
Si mama na kuresist amenishikia nini? Swali ndio hiyo.
Yes, exactly. Unaona sasa vile tunaongea hivi?
Yes.
Ndio unafaa uongee na yeye.
Yes.
Lakini mkivurutana vurutana hivi itakuletea shida.
Instead of involving all this, let's go solve hii mambo yote huko.
Sasa mimi unanishikia nini?
Whatever you are doing already ni makosa.
Ya nini?
My friend,
Nimedu nini? Sasa mimi nimefanya nini?
Guys, ni nini sasa? Guy.
Si swali yangu ni nimefanya nini? Bro, sasa unanipeleka kwa gari ya nini? Hiyo ni gari yangu si yako.
Twende.
Hiyo ni gari yangu bro. Cheki.
Gari ni yake.
Si unishike na unanipeleka kwa gari yako basi. Ah bro. Bro, kuna kwa gari yangu siwezi. Siingia hapo. Bro. Siingi.
Lakini surely babe, hizi ni nini?
Bro, sasa mimi unaniuliza nini? Unaniuliza sasa. Ona.
Kwani hiyo maneno kwani hutaki tuimalizie kwa simu lazima nikuje.
Lazima tumalizie kwa simu. So umekuwa ukinitumia watu kwangu, ukuje tumalizane saa.
So did you inform them to come?
Nilikuwa nimepigia yako kamama, wacha nimpigie tena. Sijui kama hata atashika simu yangu.
Mlikuwa mmeagree akuje?
Nilikuwa nimemwambia akuje hapa and I also called Clinton akuje achukue bebe mama wake, aache kunionyesha venye nimemharibia maisha.
Hello, my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia, imekuwa very wonderful and beautiful day ambapo kila mtu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai, kwa kutupatia nguvu, kutupatia yani the blessings, eh?
Wako wapi hao wawili? Hawajafika huku? Hao watu wawili hawajafika huku? Acha kunipatia hizo macho wewe pia uniambie. Where are they? Wame communicate?
Okay. Give me a time kwanza nimalizie kitu nilikuwa nafanya. Unajua umeingia pu, sikuwa na nini. Ukoaje?
Niko poa na siko poa.
I understand, but unajua this is an office, si ati ni kitu ya kuingia kama choo. You need to have some respect.
Acha maneno nyingi sasa.
Ah, you need to have some respect. Sawa?
Sawa, ni hivyo imeisha.
So, okay. My guys, nilikuwa sijamalizia introduction kwa sababu alikuwa ameniambia kwa hapo chini. Umefunguliwa na kito?
Hata sijui nani amenifungulia. Kuna mtu amefungua chini.
Sawa. Anyway, it's okay. This is the client that I was expecting and thank you for coming. So, what's up? Shida iko wapi? Wacha nikupea mic hapo.
Hata sitaki hizi mic.
Shida iko wapi?
I'm not here to stay.
Madam, you said you wanted to meet me. We sit down, we talk.
To meet you for a moment of brief. Sijakuja hapa kukaa.
Exactly. No. Listen to me. Yes, thank you. What's up? Nini kinakula kingine?
Mimi niko na shida kubwa sana and I want to finish that problem here today. It's the woman my boyfriend amezaa na yeye.
Yeah, nakumbuka umeniexplain kila kitu. The baby mama.
Yeah, the baby mama.
Okay.
She has been stalking me, she has been sending me messages kunitusi, she has been sending people to my homestead. Imagine. Ni vile hata sijakuwa niko around. Nikifika ninaambiwa nilikuwa ninatafutwa. Yes.
Okay, ilianza aje tena? Si kwanza first of all alitoa wapi namba yako?
Hata sijui. Sijui kwenye alitoa namba. Amekuwa at first she called me siku ya kwanza na akanitusi sana. I hunged up because I Akiniambia venye nimemharibia maisha, sasa mtoto atalelewa na nani, vitu mingi which it's not even close to my concern.
Akikwambia nini sasa kitu kama
Ananiambia story ya mtoto walizana huko kwa kichaka. That's not my problem. Ananiambia mimi nimemharibia sijui sasa nani atampatia child support and so many other things together plus insulting me, and I hung up. Sikuwa nataka story nyingi na yeye. Kidogo kidogo ndio ninasikia nini, the next day akanitumia message akinitusi sasa. Alikuwa na ka, how do I put it?
Alikuwa anakaa ni kama mimi ndio nimemharibia ndoa yake, which mi sikuwa namjua wakiwa wako married. Alikuwa ni kama baby mama. So mi sioni venye ameharibiwa ndoa. I don't understand at all at all. Juu I was staying with my man.
According to you, wakati ulikuwa unakaa na your man, did you know ama you had an idea that these guys still see each other?
I didn't have an idea they're seeing each other. Hata wacha seeing each other. Sikuwa najua bado ana support mtoto. Mi I thought waliachana tu na mambo yao and they don't talk. And since siwezi taka kumchimba sana hiyo story isini hurt, sikuwa nataka maneno mengi until that day. Unaona? Kidogo kidogo nikitoka hivi home nirudi nasikia nilikuwa ninatafutwa na watu. Watu, a group of people. A group of maybe 5 or 6 walikuwa wananitafuta, anonymous people.
Kwako kwa nyumba?
Kwangu kwa nyumba. You can imagine. And I'm pretty sure I have a very strong inch ni huyo msichana.
Have you tried to communicate with nini your the boy, the nani Clinton?
I haven't, because we haven't been talking. Amekuwa akijaribu kunisukasuka ati sijui come we talk, na nimekuwa nikiona hizo messages but I don't respond. So sitaki story nyingi. Hii side ananisuka, hii side natukana. Yani what's that?
So,
Life yangu iko hivi, navurutwa tu hivi.
According to you, do you think hiyo kufuatwa the guy anahusika hapo ndani?
I don't think so. What makes me think it's the baby mama, she's very bitter according to how she insults me, the messages, and then anonymous people, things I have never seen tangu nihamie huko.
Okay, yeah, nilikuwa nataka kuuliza pia like tangu utoke hapo unaishi wapi? Ulihamia different place?
Nili move out, yeah, I moved out to a very different area far away.
Far away.
Yeah.
Na now people are coming to your new place, eh?
New place. Hata ninashangaa mi mwenyewe, ninashangaa watu walijuaje huko.
Do you report the matter?
I didn't report the matter. Nilitaka nikuje hapa tumalizane hapa. Here it's where it started. Na ninataka tumalize yote hapa.
So did you inform them to come?
Nilikuwa nimepigia yako kamama, wacha nimpigie tena. Sijui kama hata atashika simu yangu.
Mlikuwa mmeagree akuje?
Nilikuwa nimemwambia akuje hapa and I also called Clinton akuje achukue bebe mama wake, aache kunionyesha venye nimemharibia maisha.
Oh, so kuna vile ulipigia Clinton but umesema unakuwa ukilenga message zake.
Nimekuwa nikilenga message zake juu hakuna kitu ya maana amekuwa akiniambia ati sijui niende we talk, we can sort this blah blah blah, mambo nyingi. Nimekuwa nikiona I don't respond. Today in the morning nikasema leo ni leo, nataka nimalizane na wote leo. So that's why I want to finish with my ex and the baby mama. Yes.
So you want to call the baby mama?
I want to call the baby mama nimuulize kama bado anakuja.
Why? You guys, hizi ni vitu zenye mnaweza ongea. Unajua
Tunaweza ongea lakini mimi nilishamalizana nayo, ana behave tu kama I don't know.
Why?
Hello.
Hello, bado unakuja ama ukuji?
Nilikwambia, usiniharakishe.
Ukuje tumalizane na hii maneno ya haraka. Niko na kazi nyingi sana za kufanya.
Nafanya hiyo maneno kwani hutaki tuimalizie kwa simu? Lazima nikuje.
Lazima tumalizie kwa simu. So umekuwa ukinitumia watu kwangu, ukuje tumalizane saa hizi.
Ndo nakuuliza kwani unanicommand?
Sikucommand, I'm telling you, and if you don't come nitapeleka hii maneno polisi na siongei na wewe tena.
Haya.
Yes.
Haya, so uko na kiburi.
Si ati niko na kiburi, sitakwambia tena. Haya.
But ungeongea naye at least muelewane.
Hakuna kuelewana. Amekuwa akinitusi kwa simu. Leo nimempigia akaniongelesha vibaya. I wanted to deliver that message. Ninataka tuimalizie huku. Na kama hata kuja nitaipeleka polisi. In which sitaki niipeleke polisi sana juu the ex pia ni askari. Hiyo mambo inaweza enda enda hivi. So acha tukuje tumalizie hapa. It's better ikuje hapa. Nimeshinda nikimpatia warnings. I have been giving her warnings. Na simuonyeshi kana nambembeleza because hii si maneno tunaweza malizia kwa simu. She has been insulting me since day one. Siku ya mwisho ndo ataniongelesha vizuri? No. Yes.
So like according to you, you think the best way ni kuwakalisha chini wote wawili?
Wote. Because I don't have business to do with my ex and also her.
So does your ex regret leaving you according to the way you've seen him texting you maybe?
I don't know, somehow. Anaweza kuwa labda anataka kunirudia nifunze adabu na mimi zi. Labda anataka kuni, you know, hiyo time I had a lot of bitterness with him. Niliongea mambo nyingi.
Yeah, kuna vitu zenye uliongea zikakuwa very personal.
Yeah, niliongea mambo nyingi sana, I remember.
So something inside me is telling me maybe anataka anirudie anifunze adabu, na mimi siwezi kubali kufunzwa adabu.
But do you know it's not always good ama advisable wakati uko na hasira uongee. You see, sometimes maybe unaweza ongea vitu.
Ili ni ambush hivyo surely. Mbona amekuwa akificha for all that long? Why? Angekuja tu clean aniambie, by the way, kuna kuanga hivi. Mimi hata singekuanga na shida. Sasa ona hii ni mambo gani?
So let me ask you something. Kama angekuambia huwa ana take care mtoi wake ambaye ako na baby mama wake, ungekuwa comfortable nayo?
I would have been so comfortable because that's his blood. Lakini hii story sijui ya babe, babe, kwanza si ulisikia kimpigia hapa simu ati sijui let me send you Uber. Yeye alijua vile nilifika hapa. Inaonyesha it's like bado they are still having a relationship. Naona? Yeah. So ingekuwa ni ile ana child support tu, it will be fine. Lakini hii sijui babe, babe, sijui huku nitumia do, sijui anga, no, that didn't sit well with me. It's okay to kusupport juu mtoto ni wako, juu siwezi kataa hiyo. There is no way I can change that. Lakini mambo ingine za kuitana babe, sijui ni kutumia Uber, umetumia mtu wa mtoi, kwani ateka wanawake wangapi wewe na yeye? Ai. So that didn't sit well with me. And that's why I'm here today. Mimi nataka kumaliza hiyo mambo leo.
Can you call the lady again? Acha niongee na yeye nimuulize, nimuite hapa. Are you okay with your credit ama I can use my phone?
Mcall. But I guess ataanza kukuinsult first.
Mi nakuanga sawa tu nikinini, mtu akiniinsult sijai. So yeye ndo amekuwa
Ni nini wewe?
Madam,
Hmm?
Habari yako?
Poa.
Uko salama eh?
Niko poa.
Mlikuwa mmezungumza kuja kukutana kwa ofisi yangu.
Eh, alikuwa ameniambia nikuje ni meet huko.
Na hivi ni ukweli umekuwa ukituma watu wamfuate?
Niliwatumanga tu once.
What was the reason behind wewe kuwatuma?
Si nilifeel tu nijue venye anaishi.
Do you know kutumia mtu watu ni kitu mbaya? Unajua that is
Yeah, I know.
Aha.
Eh, that's nilifanya once.
What was the What What was the intention ya kuwatuma?
Haikujirudia, anajua.
Ilikuwa kwenda kumpiga ama kwenda kujua tu mahali anaishi?
Kujua tu mahali anaishi. Mi siwezi mpiga.
Walikuwa watu aina gani? Walikuwa familia yako ama ilikuwa Marafiki?
Ni marafiki tu. Mm.
Aha, okay. Why can't you do this, eh? Since she's already here, ukuje tu we sit down, tumalize hii maneno in a peaceful way. To a point kwe kesho mkikutana kwa barabara pia mnaweza kasaidiana. You know, pia yeye mnaweza kakutana after some years maybe, ama saa hii venye uko na mtoto pia yeye akuwe na mtoto wake, maybe watoto wenu wakuje kukutana mahali wahitajiane. You understand that?
Yeah. Nimemwambia anakuja lakini aache kunirushia mdomo.
Okay.
Eh, aniongeleshe vizuri.
Okay, ni hasira tu kidogo lakini wewe usijali, nitaongea na yeye, I'll control everything, okay?
Sawa, nipeni dakika kiasi nakuja.
Oh, thank you. Okay. So, mwingine ulikuwa na shida naye ni nani?
Huyo my ex. I don't want anything to do with him. Juu hata saizi if I get into a new relationship na shinda amenitumia ma message kila saa, huyu mtu wangu mwingine atakuwa like, "Hey."
But si ata understand tu. Unajua hakuna mtu anaendanga kununua nguo akiwa uchi.
Hapana. I have to clear with this first. I know, but no. Ah, sitaki.
Okay.
Nataka niache kama nimemalizana naye. Hata akianza kunitumia message, si nitafanya huyu mwingine akuwe na benefit of doubt. Itakuwa, eh, hapana. I don't want to show.
Kwani ushapata mtu mwingine already?
Kuna potential mahali, so I don't want to risk.
But it's so soon. Don't you think you're risking someone's heart?
Hakuna No.
Kwa sababu right now I'm 100% sure.
Yeye haku risk my feelings. He never risked my feelings. You remember alikuwa anampigia akisema, "Oh, let me send you pesa ya Uber."
Mi sina shida na ex wako.
Hiyo ni nini?
Mi sina shida na ex wako. I'm talking about the new guy. Mwenye unasema kuna potential mahali.
Yeah, kuna potential.
Yeah. Don't you think it's too soon for you to move on?
It's not soon.
It's not soon. I still believe in love. I still believe to love and to be loved.
Okay.
Mtu mmoja hata haribia watu wengine.
Okay. But unajua sasa ni kama unatry kutransfer the feelings that you had for your guy upeleke kwa huyu mwingine.
I loved him for a different reason and I'm so sure I love the other person for a different reason.
Okay.
Siwezi wapendea nyinyi wote for the same reason. Hata wewe nikisema nakupenda sahi, sitakupenda for the same reasons he had. Yes.
There's something you said about one inch. Was it true ama ilikuwa ni joke? Ilikuwa ni hasira?
Alinikasirisha. But then I was so so mad. I was so embarrassed. Yani hata sijui nielezee nini. Ilikuwa hasira. Ilikuwa hasira.
So hiyo ni hasira tu, si ati ni ukweli.
Eh, ilikuwa hasira tu, eh.
Okay. I think you also deserve some apologies to yeye kwa sababu as far as umesema kitu ambacho si ukweli, you just apologize na hiyo story inaisha. If you want to move on clear,
Tukisema ni kuapologize, I guess I'll have to apologize for the bitter words I said to him. But on the other hand, he wasted me. He ali hurt my feelings. You know, hatuwezi kuwa equal.
Kweli.
Exactly.
Mimi sina shida na hiyo. I'm here to support where I can. I am here to do whatever I think that I can do. But for sure, you're still young and you have a lot to cover. So try to control your temper before your temper controls you.
Sina temper, by the way. From that day I have decided, yani sitaki mambo mingi, nimekuwa tu cool. But ni kama bado wote wawili wananichimba chimba. Wanataka bado tukue nako kamvurugano. Huyu anataka nimrudie, ule mwingine ananitusi juu ameacha huku kwingine. What is that? Si niliacha wakiwa hapa wamependana wakisema, you know. Yeah, so me I don't want anything to do with them. Mi mambo yao nilimalizana. Kuheal nitaheal hata na wiki moja. Yes.
Okay. You just take your time if she's coming. Are you going to kumungoja hapa ama kwanza utaenda?
Nitamgoja hapa, hata sina haraka. Nitamgoja hapa nimalizane na hiyo mambo leo. Mi hawatanisumbua.
Okay. So it's alright on my side. Mi sina shida yoyote. But I thought it could be good maybe you confirm pia Clinton if pia yeye anakuja, umcall tusikie kama pia anakuja, ili ndio tukue tayari tukingojea mwenye kila mtu. Itakuwa sawa?
Sawa, acha nijaribu kumpigia.
Okay. No problem. No problem. Call kila kitu tuone venye tutafanya. You know, kwa hii dunia mi nasemanga we need each other. Not only today but karibia kila siku.
We have notified them that you tried to call.
Kwa mteja.
Ni kama kwa mteja.
Sasa kama kwa mteja itakuwa ngori kidogo kudeal na yeye, but we'll just hope everything will work out on its own time, si ndio?
Yeah, acha niendelee kujaribu.
Oh, kuna namba ingine? Okay. No problem then.
Please try again later. Call star.
Pia hiyo kwa mteja.
Ama ni network.
I think tunaweza kata tu kamera kwanza, umtafute tu pole pole. There won't be any problem, okay?
Sasa huyu ni kama hata sijui. Mbona amezima simu from the first place?
You know, hatuwezi jua kama ni stima ziko na shida kwao ama stima iko na ama maybe simu inasumbua.
Lakini ni sawa. Akitaka kunitafuta atanitafuta.
Yeah, kikuwa sawa itakuwa poa kama ya the baby mama amesema anakuja. So guys, let's wait for the baby mama and whatever it happen next, I'll update you. Thank you very much. Be blessed wherever you are. Kama umeshinda, kama umeamka salama, kama sorini sorini kwa hiyo. Kama umelala, kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.